Mambo, karibu kwenye AHADI Podcasts, eneo pekee ambalo huwa tunazungumza kuhusiana na mental health na wellness kwa wazi zaidi. Mimi naitwa Israel David.
Kwa majina naitwa Doreen Herman. Leo utakuwa nasi kwenye mada yetu pendwa ambao why so hard to talk about mental health. Shirikiana nasi kwenye hii mada, naamini utafurahi sana na utajua mengi zaidi. Asanteni na karibu katika kipindi chetu.
Na leo tutaenda kuzungumzia mada ambayo watu wengi huogopa kuzungumzia. Boy, unadhani kwa nini watu wengi wanaogopa kuzungumzia issue ya mental health?
Sababu zipo nyingi sana ambazo zinawafanya watu waogope kuzungumzia mambo ya mental health. Ningependa kusema sababu chache ambazo zinaweza zikafanya watu kushindwa kuongea mambo ya mental health. Nikianza kabisa na upweke, kwa Kiingereza tunasema stigma. So hii stigma inakuja kuleta, tukisema bias, inakuja kuleta changamoto kidogo pale ambapo mtu anashindwa kushare vitu na wenzake au na ndugu zake, marafiki. Mwisho wa siku unamwendea mtu anashindwa kufanya vitu vyake kwa umakini au kutrace back wapi alikosea. Lakini hii stigma inasababishwa na ile mtu anaogopa ataitwa labda ni kichaa, wazimu, mjinga, unaitwa weak, mtu anaogopa. Lakini pia kuna nyingine, uelewa mambo ya mental health bado kabisa tunapambana nayo. Watu uelewa ni mdogo, watu wanaamini kichaa anayeokota makopo yeye ndo huyo ndo mwenye mental health, lakini sio yeye tu, na wengine wapo wana shida hizo pia. Lakini tunaamini pia katika generation zetu tulizolelewa, tukiamini wazazi wanakuwa wanaogopa kuprocess. Mzazi wetu, ukiangalia wazazi wetu, umri umeenda, huwezi kumwambia mama napitia changamoto fulani, hawezi kukuelewa. Wengine wanahisi unajifanyisha au umefanyaje, lakini pia tukiendelea kutoa elimu na wazazi wetu wakaelewa ni nini watu wanapitia sasa hivi, itasaidia sana. Kingine ni watu wanaogopa kuhukumiwa au kujajiwa. Mtu anaogopa ataambiwa yule pale ana shida ya afya ya akili. Kwa mtu anashindwa kuongea haya mambo, anaogopa kwamba watu watamfikiriaje. Lakini tukiondoa hizo imani, naamini kitu itaenda viral na itasaidia watu na watu wataendelea kufanya kazi zao vizuri.
Ah, kabisa. Nimependa hiyo point yako ya mwisho uliozungumzia, kwamba mtu anaogopa kuweza kuzungumzia kwa sababu anahofia kusemwa na watu wakimsema labda itamletea changamoto fulani. Nadhani hiyo ni jambo la kujifunza na kulitendea kazi, kwa sababu unapokuwa na tatizo au changamoto ya afya ya akili, suluhisho huwa ni kuwa karibu au kuwasilisha kwa watu unaowaamini ili uweze kupata msaada, kwa sababu ukiwa na majibu yako ukawa na vitu yako, unaweza ikawa na matatizo zaidi. Sasa so kama ambavyo amezungumza Doreen, inabidi tuwe tunafunguka jamaa. Unapohisi kuna tatizo au changamoto yoyote unazungumza. Sasa mimi ningependa kwanza ni share story hapa moja ya experience moja ambayo nishaishuhudia. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2019. That time ni kipindi ambacho tumefika chuo. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na changamoto, na ile changamoto hakuweza kuzungumza. Na kwa nini hakuweza kuzungumza? Alikuwa anaona aibu, watu watanichukuliaje nikizungumza hiki, utanionaje? Kwa akawa amehold kile kitu kilikuwa kinamtesa sana na kumuumiza. Actually hakuweza kushare, lakini madhara yake yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu alikuwa anashindwa kwenda darasani kuhudhuria vipindi, lakini pia ikaleta matatizo makubwa zaidi ambayo yalipelekea aweze kushindwa kuendelea na chuo. Lakini changamoto aliyokuwa anaipitia, laiti angeweza kuzungumza, ingekuwa ni suluhisho. Na itaongezea kwenye ile point uliyozungumza kwamba mtu akiwa ana shida ya tatizo la afya ya akili aweze kuzungumza, kwa sababu kijana mwamba alishindwa kuweza kuendelea kwa sababu hakuzungumza na kile kitu kikamtafuna, umeona? Na maybe kilichosababisha akashindwa kuongea ni kwa sababu alikuwa anaona aibu, aliogopa watu watamchukuliaje, lakini angeweza kuzungumza angepata suluhisho.
Ndugu yangu alipata tatizo la mental health, na nashukuru pia alivyopata tatizo ni mtu ambaye yuko very willing kushare na mtu kiasi kwamba mpaka bosi wake alijua kama fulani anapitia changamoto fulani. Na nilipenda sana ofisi aliyokuwa anafanyia kazi Kwa sababu walikuwa na program za kufundisha watu kuhusu mambo ya mental health, ndio maana supervisor wake ilikuwa rahisi kwa kujua kwamba fulani ana tatizo. Ikafikia stage akamwambia fulani, "Naomba upumzike." Alijua kwa sababu mtu anapata tatizo, anashindwa kufanya kazi, anashindwa kufocus, na alimuona na alikuwa anaenda kwenye stage mbaya, unakuta anachelewa kazini, anashindwa kuja, anashindwa kuadapt na mazingira kwa huo muda. Lakini bosi alivyompa likizo hata wiki moja ilisaidia, kwa sababu hapo hiyo likizo na pia nyumbani anaongea na wazazi wake, anamwambia mzazi, "Mama, leo sijaenda kazini, baba, leo nimepitia changamoto fulani." Kwa hiyo pia ilisaidia, hata kama alipitia kwenye hiyo sehemu, ilimsaidia pia na kazini walimpa support kubwa na nyumbani walimpa support kiasi kwamba sasa hivi anaendelea vizuri ninavyoongea na wewe, anafanya kazi yake vizuri, yupo vizuri, ana familia yake na anaendelea vizuri. Jamani, msiogope kushare, just share it. Unaona kama mwenzetu sasa hivi anafanya kazi zake na hata bosi wake yupo willing kumrecommend kwa mtu yoyote. You see, that's very nice. Tuwe very open kwenye maisha yetu.
Yeah. Da, nashukuru sana Doreen kwamba umeweza kushare. Kwa ndugu zetu watazamaji, nadhani kuna jambo unaweza kuwa umelipata kuhusiana na afya ya akili. Ukiwa na issue yoyote, kuna jambo lolote, please share na mtu unayemwamini. Zungumza na rafiki, kama ni mzazi, kama ni mchungaji, kama ni shehe, kama ni nani. Pata nafasi, ongea naye. Ukiweza omba, kaswali, Zungumza na Mungu. Pia unaweza ukapata jawabu lako. Tunashukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Tunachoomba kutoka kwenu ni kwamba share video hii na rafiki zako, lakini pia ujuze na wengine waweze kupata ujumbe huu. Endelea kwa karibu na platform zetu za social media, kuwa engaged na AHADI, na kama utakuwa na jambo lolote la kuweza kuzungumza au kuongezea, karibu kwenye comment section hapo kwenye video hapa hapo chini, utaenda utabonyeza, kuna link ni Google Form by the way. Ukienda pale, hebu share na sisi story yako kuhusiana na afya ya akili, lakini pia kama una swali lolote lile linalohusu afya ya akili, tunaomba uweze kushare pale. Utakuwa umeweza sio tu kuzungumza na sisi, utakuja kuzungumza na sisi, itatusaidia kwa ajili ya kuzungumza na vijana wengine, lakini pia kuzungumza na wewe kama utakuwa na changamoto ya afya ya akili. Karibu sana sana. Mimi naitwa Israel, mwenzangu alikuwa Asanteni sana.
Doreen.
We post twice a month, sharing real stories, expert advice, and honest conversations on youth mental health. Please send your questions anonymously, we're here to help. Healing's heavy, but here, we grow and laugh through it.